Bana, mambo vipi mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu? Mimi naitwa Isaya Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nipo hapo bwana, nimekuja Mivinjeni jijini Dar es Salaam huku nimekutana na Simba Ulaya, pasi milioni, Zidane wa plati zote,
Ndo maana yake Mkatoliki wa ukweli.
sema naye.
Bwana, kama kaa huwezi ukaamini kakaangu, si unazijua zile Jumapili Jumapili kwa mwezi ziko 4.
Ndio.
Sasa ile jana ile nimepiga zile za miaka 9 na miezi 5, naingia kanisani kila Jumapili bila kukosa hata Jumapili moja mfululizo kakaangu, huwezi ukaamini, jana ndo nimepiga ile pale, nimepiga parokia yetu Takatifu Mburahati kwa Faza Kasembo hapo.
Mfululizo, na tuzo yako wakakugaia ya kuingia kila Jumapili, na ukitoka hapo taratibu wako kwamba unaenda kuwaona magereza.
Ni vitu vya kawaida, unajua binadamu watu wanapenda sana kujisahau. Kwa mfano mimi nikitoka zangu pale mara nyingi wanaendaga sana gereza la Keko kwenda kuwasalimia maabusu wawili watatu, nikiwa na swaiba yangu kipenzi Grant K, mzee Grant K, wakipata na Kongo hapo.
Ndio na jana tunaona kwamba wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club walikuwa kule Botswana ambapo walicheza mchezo wao wa awali katika hatua ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini tunaona wameweza kuibuka na ushindi wa magoli mawili. Kanisani ulivyoenda, kwanza sala zako ukiachana kuliamini chama lako, ulikuwa unaiombea dua gani? Uliamini kweli mnaweza mkashinda away tena ushindi wa mapema kabisa ndani ya dakika 10 tayari mna magoli mawili?
Kaka, hilo nilijua kutokana kwanza kanisani kwetu sisi, ujue sisi tuna ujenzi wa kuendeleza ile kanisa letu. Tulipiga harambee Jumapili iliyopita, mashabiki wa Simba na wa Yanga. Yanga tuliwapiga chali, Simba tuliongoza. Nikajua kabisa hapa dalili za mvua mawingu. Mungu kasaidia, tumeshinda kwenye harambee Simba katika kuendeleza ujenzi wetu. Unajua pale kwetu sisi ndio kutakuwa kituo cha hija cha Mama Teresa Kalkuta pale parokia Takatifu Mburahati. Kwa hiyo tulifanikiwa kupata matokeo yale pale ya ushindi katika ile harambee katika ujenzi wetu wa kanisa. Mungu katusaidia. Nikajua kabisa dalili za mvua mawingu. Kwa timu yangu jinsi ninavyoiona na jinsi inavyopambana, viongozi wangu wako makini na jinsi wana Simba wote kwanza tunavyompenda Mungu. Simba yenyewe vile vile wachezaji wote wako na umoja, wako kamili. Na nafikiri nishakukwambieni kwamba mimi sijai kuiona timu ya Simba yenye ubora kwa miaka hii 20 ya karibuni kama Simba hii hapa. Mlikuwa mnafanya masiala. Niko nakwambia Simba hii hatari hatari hatari. Nyewe mlikuwa mnafanya masiala. Matokeo yake nyewe mmeyaona. Tumepiga goli 2 kama kawaida, kama mambo ya Tyson. Dada mapema tu chali, shughuli imeisha kaka.
TKO mkatulia
Kama kawaida prison style ile pale. Hatari kaka, hatari mama mkaje mwanao. Mapema tu tukamaliza shughuli fresh. Tumemaliza shughuli fresh kakaangu.
kwa namna, lakini timu ambavyo ilikuwa imecheza, kwa maana sasa ulivyoiangalia ilikuwa ina tofauti wowote labda na katika msimu ambao uliopita? Maanake kuna maingizo mapya ambayo yameingia mule, kwa maana Kanuti jana tunaweza kuona alianza, lakini kwa wachezaji wengine kama Inonga Baka, Varane
Yule hatari kwanza ukiangalia huyo Varane usiachana naye huyo. Huyo tutamkosa mwakani. Kuna timu nakwambia yule lazima tu atakwenda, yule lazima atakwenda. Kama nilivyokuangalia Manchester ukuta wao, Varane anaondoka yule. Paulo Longa Banka yule Manchester lazima watambeba. Katika Afrika hii hakuna timu yenye ubora yenye uwezo kama Simba Sports. Dunia nzima inaangalia Simba Afrika kuna kitu gani. Na hivi mama yetu Mama Samia jinsi anavyofanya mambo yake leo utalii Tanzania anavyoitangaza. Tunamkosa yule. Watu wanambeba kweupe kakaangu. Yuko vizuri, wachezaji wetu wako vizuri. Na kama ukiangalia kwa mfano Duncan Nyoni ile drill machine kaja kuingia baadaye, uchezaji wake umeuona. Ukija ukiangalia Gearbox, Sadio Kante umeona uchezaji wake yuko vizuri. Yaani wachezaji wetu tulioleta kipindi cha hapa hiki kwenye usajili wetu wa mwaka huu, tuliangalia mapungufu yetu yako wapi na yako vipi. Na simuona wachezaji wetu, ingekuwa kama kipindi cha nyuma kile ugenini tunaweza tukapigwa 3 2 ngapi, lakini sasa hivi simuona wewe ugenini tushapata goli 2 kaka. Si masiala, si masiala. Klabu bingwa wanaocheza klabu bingwa ni timu zote zenye uwezo zinajielewa. Wale Botswana si watu wa masiala masiala, Botswana wako vizuri, tushamiliki kwao. Hapa pale Lupaso, shughuli imeisha kaka. Tunaangalia
Paso labda wakija hawawezi kupindua meza wale kibabe wale
subutu kwa Simba hii. Ala, ngumu ngumu ngumu.
Lupaso.
Ngumu ngumu kama ninavyokuambiaga slogan yangu ile, Simba sio kuku na Simba nyati. Ala ala. Hapa Lupaso hawatoki wale. Wale tukiwakosa 5 hizo ndo tumewakosa. Mbona wanalo wale, kama vinginevyo wasije kabisa. Shughuli ishie huko huko kakangu. Wasije kabisa kwa timu niliokuwa nao mimi. So pale tuna mashine pale hatujazicheza, ukiangalia kama ule Sako, Sako ule propera mashine hajacheza.
Asumani Sakho, umemuona uchezaji wake pale hajacheza kabisa. Ukija ukiangalia yule Peter Bande yule pale mnyama hata kuchokela Malawi, wachezaji wengi kule hatujawachezesha. Bernard Morrison yule pale ndio atamuona Lupaso shughuli zake atakavyokuwa anateleza na
Vipi lakini kiwango chake cha Bernard Morrison namna ulivyomwangalia kule, kwa maana performance yake?
Bernard Morrison amebadilika. Nafikiri unajua Simba ishakuwa kama serikali fulani hivi. Ukiangalia hata benchi lenyewe lile la ufundi lina kila mtu mwenye sekta yake ambayo inatakiwa afanye majukumu yake kuhusu wachezaji wetu jinsi ya kuwarekebisha. Bernard Morrison amebadilishwa, tabia zake zimekuwa tofauti. Nimeona jana alikuwa anacheza kabisa kitimu, yani uchezaji wake amecheza kutokana na maelekezo aliyoambiwa na benchi letu la ufundi. Ametumia zile mbinu. Unajua Bernard Morrison ni mchezaji mmoja professional wa ukweli. Ni basi tu mazingira tu ya Kiafrika Afrika. Hata Bernard Morrison yule pale timu yote Ulaya anacheza. Sema ndio hivyo tu. Kwa vile katika nchi yao ya Ghana wale wanakuwaga wako wengi sana wachezaji wenye uwezo na bahati. Unajua mpira mara nyingi nao unakuwa na bahati. Bernard Morrison ana bahati lakini sio mchezaji wa kucheza katika ligi yetu ya Tanzania yule pale Bernard Morrison.
Ndio, tunaona kwamba ujumbe ambao ameposti aliyokuwa msemaji wenu bwana Haji Sunday Manara, kwa maana anasema mmeshinda kule, lakini kama mmekutana na timu fulani kama Kibonde, kwa hiyo anawaomba sasa, kwa maana anaomba mechi ya kirafiki na nyinyi. Je, mko tayari nyinyi kucheza nao Young Africans?
Kaka, huko sisi tushaacha. Yaani akili yetu tu kuwafikiria wao tu. Sisi tuko tushaachana nako kabisa. Sisi akili yetu Simba sasa hivi tunaangalia Bayern Munich, uwezo wao, uchezaji wao, wachezaji wao, mazingira yao yako vipi. Wewe unakaa ufikirie mambo ya mechi ya kirafiki rafiki yangu. Wao kama wanasema kibonde, wao wako wapi? Wao wamecheza vile mashindano klabu, wako wapi? Wao na tuliocheza nao nani zaidi? Wao ndio zaidi tuliocheza nao jana ile pale wa jamaa Botswana Gala.
Wao wametoka mapema tu kwa makusudi, kwa sababu nyinyi mliwabeba, wanataka waende sasa kwa mgongo wao wenyewe.
Yaani wametoka makusudi. Zile kelele walizokuwa wanapiga kule, oh, hatuchezi, sina nini, kelele zote povu limemtoka, utafikiri kitu gani? Wao hawana uwezo kwa timu yao ile haina uwezo wa kucheza mashindano ya kimataifa hata kidogo. Na yule ndo kabisa yule anazidi kuwapigisha shoti, anazidi kuwapigisha shoti. Sisi ni mechi tulicheza nao wao zetu, kwa mfano wao sio kwamba wao zetu walipata bahati tu. Walipata bahati, matokeo ndo yale waliyopata. Hivyo kwa mfano siku tungewapiga leo mpaka hiyo wangekuwepo naye yule. Wangekuwa naye yule. Siku nyingi yule washamtimulia mbali, lakini tulilinda linda kibarua chake, ndio maana mpaka leo yupo yule pale. Sema yeye analazimisha tu afukuzwe kazi, na kama analazimisha afukuzwe kazi, sisi ndio Simba, sisi timu moja kubwa sana. Sisi Simba ni umoja wa mataifa ambayo iko ndani ya Marekani, ndio taifa kubwa sisi Simba Sports Club. Kakaangu yule siku zake zinakaribia kaka, sikupe tabu aina yote. Sisi tunamuelewa yule, mapungufu yake yote tunajua yule pale, hana lolote yule, mjanja mjanja tu, hana lolote yule. Hatuwezi Simba sisi ujue, sio kama timu kama ile ya zamani zamani wakati tuko na yeye. Sisi sasa hivi Simba ile na mambo mengi, hata uwezo ukasafiri safiri ovyo, mradi tu watu wakubebe tu wakubebe tu ondoke ondoke, hapana. Kila anaosafiri na timu ya Simba Sports basi ana majukumu muhimu sana na ile timu. Hivyo ukimwangalia kama Sestus Magoli, ukimwangalia tu Magoli pale kwanza tutafananisha nani? Wewe mwangalie tu Magoli jinsi alivyo pale kwanza tutafananisha na nani? Licha yule ukimwangalia Try Again ule pale utafananisha nani? Sisi kaka tuna watu ambao kule hata mmoja usiko pale. Ukija kuangalia kwa mfano Sweba yangu ule pale mwenye mapenzi ya dhati na Simba Sports, kana kwamba yani paka anachanganyikiwa Simba ikifanya vibaya, Blantic Blaza Grant Swebe Grant ule pale wa Kongo na kibaya. Kwanza tu pale tunafananishana. Ni mtu ambaye kabisa timu ikifungwa unamuona kabisa hana raha hata kidogo. Yeye zake ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu mbingu na nchi, timu ifanye vizuri, ndio yeye anakuwa na enjoy. Sasa mtu kama yule pale, mimi kwanza yani kaka, kwa vile nimekustai tu Isaya Dede, mimi yule mwenzako nishaachana naye siku nyingi kabisa. Tumemtupilia kule chali, hamna kitu, hawapandi ndege tena, wanapanda matembele, sio tu tunafunga mkanda tu kakaangu.
Pande ndege.
Hawapandi ndege, wanapanda matembele, sisi tunafunga mkanda kudada deki. Na shukuru shukuru wale wana watu tu kidogo wana mapenzi ya dhati na timu yao, lakini wanaumia. Kuna watu, je, mimi nakwambia ukweli, kuna watu katika ile timu wanaumia. Wanaumia kizati kabisa na ile timu yao, na wana mapenzi ya dhati kabisa na ile timu yao. Kama kuna Martin Beo yule jamaa wangu apitie wa Bandari. Hilo inamuuma. Hasa kiangalia timu inafanya, wewe umeleta wachezaji kakangu, au sio? Umeleta wachezaji kwa ajili ya kucheza mashindano ya kimataifa. Na mashindano hayajaja ghafla, tumekubeba, umekubali kubebwa. Haya, wachezaji wanakusaja ATC, mimi vitu vingine ndio hapo ukiniambia habari zake yule. Yeye takiwa sasa hivi aambie watu wake aliokuwa nao sasa hivi. Kwa nini sisi tumetoka mapema tuandae timu ya kupambana kwenye mashindano ya kimataifa, lakini ukikaa tena uongele Simba, anaipenda Simba yule, anaipenda Simba, anaipenda mno, tunamjua.
Bana, nipo na Simba Ulaya Zidane wa Plati zote ambaye tunazungumza mambo mawili matatu kama mechi yao ambayo imetoka kucheza kimataifa kule ambao wamebahatika kushinda kwa magoli 2-0. Mimi nataka nifahamu katika orodha ambayo imetolewa na gazeti la Championi, gazeti namba 1 kwa ubora Tanzania, kwa maana wamesema katika orodha ya wachezaji ghali zaidi Yanga Sports pale wametokea wengi zaidi, akiongozwa na Shabani Juma akiwa kama na 500 na kitu hivi. Simba Sports mmechukua 300 300 hapo nini bwana, wanatamba sana kwa maana bwana nyinyi mmechukua wachezaji wa bei che, wachezaji wa mafungu.
Yote kwa yote gazeti la Champion mimi nalikubali na naliamini. Lakini ukitaka kufuatilia masuala ya magazeti kakaangu hapa. Si tumeshinda sisi jana goli 2? Kaangalie magazeti vichwa vya habari walivyoandika. Sisi tuna bahati mbaya na vyombo vya habari. Tunachowaambia mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni jamani. Simba sasa hivi tuko level nyingine jamani. Acheni ujanja ujanja, tupeni heshima yetu wa Tanzania. Hivyo kwa mfano Simba Sports jamani, Ubingwa tumechukua mara 4 ya ligi kuu, tumechukua mara 2 FA mfululizo, kila kitu kinachokuwa mbele sisi tunakibeba Simba Sports. Hivyo kwa mfano swala hili hapa, ndio angekuwa amechukua jamaa zetu ubingwa mara 4. Magazeti ingekuwa hatari jamani. Ukigeuza ingekuwa ndoa, ukigeuka huku lao. Lakini sisi hatuna maneno, sisi tushaachana kucheza cheza sana sana na magazeti kucheza. Sisi ni vitendo uwanjani. Itafika hatua ya mwisho wenyewe watajua kwamba kachumbari ni mboga au sio mboga kakaangu.